Moja kati ya habari kubwa wiki hii ni kubainika kwa makaburi ya watu wengi, mass grave, ndani ya hospitali ya Nasser Medical Complex huko Khan Yunis, kusini mwa ukanda wa GAZA. Hii ni habari ambayo imepokelewa kwa huzuni sana na Wapalestina wengi na vile vile kulaaniwa na Umoja wa Mataifa na kuwepo wito wa kuwepo uchunguzi wa wazi kuhusiana tukio lenyewe, kwamba ilikuwaje miili hiyo ikawa imezikwa katika kaburi la watu wengi, ambapo miili takriban 300 imepatikana katika hospitali hiyo baada ya wanajeshi wa ISRAEL kuondoka katika eneo hilo April 7. Sasa niko hapa na Ali Masubi ambaye anaeleza zaidi kilichotokea na nini hasa tafsiri ya tukio hilo na madhara kwa ISRAEL.
Yamegundulika makaburi ya pamoja katika hospitali mbili. Katika hospitali ambayo kuna eneo linaitwa Khan Yunis, eneo hili Israeli baada ya kuwa ameshambulia siku ya tarehe 27 Oktoba, baada ya kuwa ameshambulia kwa jibu mashambulizi na vita vikawa vimeanza. Sasa ili eneo alizingira eneo lote, lakini akawa kazingira hospitali ya Al-Shifa, akawa kaizingira kwa muda sana, lakini pia akawa amezingira hospitali ya Nasir, akawa kaizingira nayo kwa muda sana. Sasa yamekutwa makaburi ya pamoja, makaburi ambayo katika hospitali ya Al-Nasir kuna karibu watu 300, maiti 300 ziko pamoja. Sasa hatua hii imeleta MSHTUKO mkubwa sana na imepelekea Umoja wa Mataifa pamoja na Umoja wa Ulaya waweze kutoa kauli kwamba ufanyike uchunguzi. Taasisi za kujitolea za GAZA ambazo zimehusika na kuitoa miili hii zimesema kwamba maiti hizi ni kama zilizikwa kwa haraka, na kuna maiti nyingine zimeonekana zilikuwa zimevuliwa nguo huku zikiwa zimefungwa kamba. Kwa hiyo kumeonekana miili hiyo 300 katika hii hospitali ya Al-Nasir, lakini pia na huku kwenye hospitali ya Al-Shifa pia kuna miili mingine imepatikana. Pia kuna baadhi ya kipindi ambacho kulikopo kuna huu mzingiro aliofanya Israeli, kuna baadhi ya wafanyakazi ambao waliweza kutoka hapo hospitali. Wafanyakazi hao baada ya kuwa wamehojiwa, wafanyakazi wa ile hospitali walisema kwamba hali pale ilikuwa ni mbaya sana na ilikuwa inatisha, kwani badala ya hospitali kuwa sehemu ya kuokoa maisha ikawa ni sehemu ya kupoteza maisha na watu walikuwa wanafariki sana.
Hapo tayari maana yake ni kwamba hawa walizikwa na jeshi la ISRAEL, inamaanisha hivyo bila shaka. Of course uchunguzi utaamua, lakini ambacho kwa haraka haraka kinachofikiriwa ni hivyo.
Ni hivyo ndio, kwa sababu maiti kuna watoto humo, lakini pia kuna kina mama humo, lakini pia kutokana na tafsiri ya haki za binadamu, maziko ya watu wengi, yani mass grave, inamaanisha kwamba ni yale maziko ambayo hayajafuata mila, na watu wa GAZA wao uzikaji wao, hata kama watazika wengi kiasi gani, lakini wao wana mila zao za kidini ambazo wangekuwa wanazifata katika uzikaji. Nadhani watu wa imani ya dini ya Uislamu watakuwa wanafahamu kwamba kuna namna ya uzikaji, sio tu vile ambavyo yani watu wamerundikwa na kuzikwa haraka haraka. Kwa hiyo ile inaonyesha kwamba ilikuwa ni haraka haraka, na ISRAEL alizingira Khan Yunis kuanzia Disemba 3 na amekuja kutoka juzi Aprili 7 hapa. Kwa hiyo imekopo ni muda mrefu sana alizingira, na baada ya kutoka hapo jeshi lake likasogea huku kusini zaidi, na sasa hivi linataka liingie Rafa, liweze, vita vimeanza nje ya Rafa na limesema kwamba lazima liingie na liichukue Rafa.
Sasa ugunduzi huu, Ali, una maana gani kwa ISRAEL na Netanyahu, ukizingatia kama ile kesi ambayo Afrika Kusini ilifungua kusema kwamba ISRAEL ilichokifanya ni mauaji ya kimbari, genocide?
Kimbali
Nadhani hiyo imeongeza pia sifa ya mauaji hayo kuwa na genocide.
kabisa kabisa, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwamba kama ulivyosema, wakati kesi ilivyopelekwa mahakama ya ICJ iliwataarifu Israeli na kuambia kwamba wasifanye matendo yoyote yatakayopelekea tunasema mauaji ya kimbali kwa mujibu wa Geneva Convention. Sasa na inajulikana kabisa kwamba mauaji ya kimbali siku zote yana kanuni zake pale. Kwa hiyo na mpaka sasa hivi ambavyo vinaendelea na hili ambalo limetokea linaendelea kuonesha kwamba Israeli anatenda matendo ambayo yanazidi kumfunga na kumuingiza kwenye mauaji ya kimbali. Sasa ambao kwa kiuhalisia kwa sisi tunavyoona tayari ameshafanya mauaji ya kimbali, kwa sababu kwa tafsiri yake kwamba ni mauaji ya watu yenye nia ya kuondosha Jamii fulani iondoke kabisa, kuifuta kabisa ile jamii, na hali halisi tunaiona ndo hivyo, namna ambavyo amevunja karibu nusu nzima ya nyumba zilizopo GAZA zimeteketezwa mpaka sasa hivi. Kiasi cha nguvu ambayo ametumia ni kubwa sana, nguvu aliyotumia ni kubwa sana kwa ambavyo angeweza kuepusha madhara. Tunaona mpaka sasa hivi kuna mauaji zaidi ya watu 34,000 wamepoteza maisha, wengine 8,000 hawajulikani wako wapi. Lakini katika hawa ambao wamepoteza maisha, hawa 34,000, wengi wao zaidi ya 70% ni wakina mama na watoto. Kwa hiyo hali imekuwa sio nzuri sana kwa upande wa Israeli, zinazidi kumtia doa na yeye pamoja na mshirika wake Marekani, japokuwa Marekani amesema juzi kama ataweka vikwazo, lakini hii inaonekana kama tu ni janja, lakini na vita havionyeshi dalili yoyote ya kuisha hivi karibuni. Kwa upande mwingine pia maandamano mbalimbali yameendelea kufanywa hasa Marekani. Baadhi ya wanachuo wamekamatwa vyuo mbalimbali kama chuo cha Columbia, vyuo vya New York. Maandamano mbalimbali yamefanyika ambapo wanachuo wamegoma kulala kwenye madomitori na kuweka kambi tu nje. Maandamano yameonekana Australia ambapo walimu na wanachuo wameandamana kujaribu kuzishinikiza serikali, hasa Marekani. Wanachuo wenyewe madai yao wamedai kwamba serikali yao ijaribu kuziwekea vikwazo kampuni ambazo na kuacha kushirikiana na kampuni ambazo zimeonekana zikihudumia Israeli au kwa silaha na nini, kampuni kama Lockheed Martin ambao ni wazalishaji wakubwa sana wa silaha duniani, lakini unakuja kampuni kama General Electric, kampuni kama Cisco inayozalishia jeshi la Israeli vifaa vya mawasiliano, pia kampuni ya Caterpillar. Kwa hiyo imekuwa ni jambo ambalo kusema ukweli linachukua sura ya kikatili na sura ngumu sana.
Get in the know, come on and get